Alizeti heka moja inaweza ikatoa mafuta kiwango gani?
Alizeti kwa imekomaa.
Mm.
Kwa kuna kipindi nilivyoenda nilipewa kama kuna mfuko fulani wa sulfate kwa kama gunia.
Mm.
Nilitoa dumu lile dumu la lita 20 limejaa mpaka juu.
Nasemea kwa heka, yani shamba ni ukubwa.
Ardhi zimechoka. Upata ardhi nzuri, gunia 10, gunia 8, pata kabisa eh.
Eh. Ah.
Sasa hivi kinachotoka dengu.
Kinachotoka
Kinachotoka sasa hivi wanalima sana dengu.
dengu.
Mm.
Ah, dengu kuna mafuta ya dengu.
Yale si wanakuwa wanatengenezea bajia sasa za dengu.
E, bajia.
Sio wanatengenezea nini? Sasa hivi wanalima sana.
Lakini sio market nzuri kama mafuta yale. Market paki gari pale mafuta inauzika dengu.
Zinauzika. Hata magari na magari. Imekuwa kama kilimo cha kitunguu tunakigombania.
Mm.
Mm.
Lakini kitunguu Singida kiko kingi.
Ndio kimetulea hichi.
Singida.
Kitunguu cha Singida kwanza kikali kizuri.
Mm.
Kiwahi kumwahi hadi mwili unakosa nguvu. Wazee kishakuwa wakubwa na wanapata ngongo nini?
Mm.
Tezi dume.
Mm.
Ni lazima kiungo akutwa na tezi dume.
Na umri tena.
Miaka 30.
Lakini na maisha yetu tunaoishi sisi wa Afrika, changamoto sana. Basi tu tunakutana na matatizo mengi kutokana na mifumo yetu ya vyakula na maisha tunaoishi, tunakutana na changamoto sana.
Mungu ni mwema, atatusimamia.
Sasa tuingie huko kwanza kwenye habari zetu.
Mm.
Waswahili hasa Wazanzibari wanasema mbaya na wema hakosi.
Umeanza maneno
Kwa hiyo watu wa Kigoma tuna matatizo yetu, lakini tuna mema yetu.
hayo bado hujasema.
Okay, tumepata negative, lakini sio safi sana, lakini kwa damu yako tumeshinda. Lakini unaenda Singida lini?
Natakiwa niondoke kesho na magari ya usiku.
Kesho. Naomba ukija uje tu tuonane. Kuna kitu nitakuelekeza ufanye, basi tutakuwa tumemaliza kabisa. Hata hivi vipimo vyetu vya bei rahisi utacheki, utakuta negative.
Amina.
Mm.
Kwetu mkienda mnakula kuku, mnakula nini, mko vizuri.
Singida kuna kuku.
Mnakula mpaka mnajisahau. Mna Kigoma mnapitia Singida mnawaza kuku, kuku nyama.